Media ya Kiislamu imekatazwa ndani ya Qur'ani kutoa wrong information.
Tayeb.
Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa'lamu anna fikum rasulallah.
Binaba'in fatabayyanu fatusbihu ala. Naam.
Angalia Mola anatuambia in ja'akum fasiqun binaba, fasik au mtu muovu anapowaletea information, habari, maelezo, fatabayanu, hakikisheni kwanza maelezo hayo kabla hamujafikishia watu.
Mhm. Naam. Mhm. Watu wengine, naam, kwa sababu athari itakayokuwa ni mbaya.
Tumesema media ina athari mbaya au nzuri.
Naam. Mm.
Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa anatuambia kwamba tusieneze habari, tusipublish, tusitangaze, tusitoe kabla hatujahakikisha habari hii ukweli wake na source yake na uhakika wake na athari yake nzuri au mbaya ni gani.
Naam. Tayeb.
Na mara nyingine si kila habari itatolewa. Habari inaweza kuwa ni habari sahihi, lakini athari yake kwa jamii ni athari ya babaiko.
Naam. Naam.
Unaweza ukapata wewe kitu cha kiukweli ukataka kuangazia, lakini athari yake ikawa imeleta babaiko kwa jamii.
Mhm. Naam.
Mara nyingine hata wanao control media kama idara za kiserikali zinazo control media, kuna baadhi ya habari watu wanakatazwa kutangaza, sio kwa sababu watu wanafichwa habari, ni kwa sababu washapeleleza kwamba athari yake hii itafanya nchi iporomoke kwa mara moja, kwa sababu ya babaiko na kwa sababu ya hofu.
Naam. Ah, ndio. Naam. Ndio. La. Naam.
Hata mara nyingine tukitangaziwa kuhusu masala ya corona ile, namna inavyotangazwa hatusemi ilikuwa ni uongo, lakini kuna vitu vikali zaidi vilikuwa havitajwi kwa sababu vinaleta babaiko, vinaongeza maradhi katika jamii.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ndio vina namna fulani ya kuelezwa hizo habari, pamoja na kutoa hope.
Ndio.
Unaeleza hatari, lakini unaeleza kinga, unaeleza suluhisho, unaeleza manufaa ya nini yake, namna ya kuweza kuepuka hatari hiyo.
Naam.
Hapo utakuwa unapewa, unatahadharishwa, lakini hapo kwa hapo unapewa hope na tamaa na ile kuweza matarajio ya kuweza kujiepusha na madhara hayo.
Mm. Naam. Naam. Mm. Matarajio. Naam.
Kwa hiyo hivi vitu vina namna yake.
Mashallah.
Uislamu msingi wa kwanza umetuwekea katika media, imetuambia in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Mm. Fatabayanu.
Ndio Uislamu ukatuwekea msingi wa kwanza wa kulinda habari, imetuambia ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Mm. Fatabayanu.
Mkiletewa habari na mtu yote ambaye mnamshukushuku huyo si mtu wa kawaida, hakikisheni.
Naam.
Leo sisi hili tumelikosea.
Naam.
Leo wewe ikifika Ramadhani tu kuangaliwa mwezi leo, utatumiwa audio ya miaka 5 iliyopita kwamba mwezi umeonekana mahali fulani, hasa ikiwa zile siku zimefanana.
Mm. Iliyopita. Ndio.
Leo siku ya Jumatano sisi tumeona mwezi mahali fulani, kumbe Jumatano hiyo ni ya miaka 5 iliyopita.
Naam. Naam.
Na kila anayepata anasambaza tu, hakuna taakud fil akhbar.
Mm.
Bali hata wanaopiga simu, nimetoa mfano kwa sababu ni jambo limetutatiza sana.
Naam.
Hata anayepiga simu anakuambia naam, simu hii ya sasa inapigwa, lakini mahali alipo labda amefanyiwa mambo ya kuhongwa hongwa, labda ana maslahi yake, labda kuna watu wataka kupitisha ajenda zao.
Naam. Naam.
Wewe unachukua tu habari unaeneza bila kutaakad na wale watu ambao ni waaminifu katika sehemu hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo Qur'ani imetuwekea msingi ya kwanza katika media zetu za Kiislamu, kwanza ziwe ni zenye kuhakikisha habari, kwa sababu ni amri ya Qur'ani.
Naam. Naam.
Hii si amri ya Wizara ya Information. Hii ni amri iliyotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'an.
Tayeb.
In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Habari yoyote hata kama imeandikwa ni website unayoijua ya serikali mathalan ama ya Kiislamu mathalan, nenda urudi katika hiyo website uhakikishe mwenyewe habari hii iko ama imefanywa, imekuwa fabric, yani imetengenezwa kwa njia ya uzushi.
Naam.
Mara nyingine unatengenezewa habari kisha ikatengenezwa na Photoshop, utaona hii iko kwenye website fulani, kumbe website hata haina habari nayo.
Mhm. Mm.
Au mtu akawa anazungumza, siku hizi AI inazungumza, unachozungumza wewe ni tofauti na kile ambacho ulikuwa ukizungumza, imetolewa sauti yako ikainstaliwa sauti ya AI, ukawa unazungumza maneno ya kufru mara nyingine, au maneno ya kuharibu dini, au maneno ya kumtukana mtu, kumbe ni AI.
AI. Naam. Subhanallah. Subhanallah. Mm.
Wangapi hawafahamu kama anayezungumza ni AI?
Mm. Wakadhania ni huyu huyu.
Wakadhania ni huyu huyu ndio anazungumza, kumbe ni AI ndio anazungumza kwa sauti yako, kwa kila kitu chako, kwa sababu ya dhakaa istinai.
Mm. Naam. Naam.
Ni kitu ambacho kimetengenezwa, mwanadamu ametengeneza Hali yaweza kuweza kutambua mpaka pepeso ya macho yako, mpaka smile yako anaiga kila kitu chako. Kwa hiyo sauti ni yako, kila kitu ni chako. Mtu asiamini vipi?
Ndio.
Kwa hivyo ilam ya Kiislamu, media ya Kiislamu, daraja ya kwanza ni masala ya kuhakikisha habari.
Naam.